Sherehe ya Nandy ilianza kwa kufundwa mtoto wa kike, ukiachilia mbali yale mafundo ambayo alikuwa anafundwa kule live, lakini kuna mafundo mengine ambayo alikuwa anafundiwa huku nyumbani, wakiwepo mabibi, wakiwepo wazazi pale, mama yani inamaanisha, pamoja na watu wengine wakubwa ambao walikuwa wanajaribu kumpa usia ama usia mbili tatu, ili Nandy akitoka hapo basi aweze kwenda kwa mume wake. Mimi nataka tusikize kidogo nini basi walichokuwa wanamfunda, kwa sababu walirekodi wenyewe bana.
Bila kufanyiwa mtoto wa kike hivi bado hujaolewa, bado hujaolewa.
Hujaolewa.
Na bila kufanyiwa hivi, ukitoka hapa ukienda huko kwake na mkwe, lazima kuna utakayoyatenda ambayo hatamfurahisha mkwe wako au familia ile iliyoko pale. Tunafanya hivi, tunaita vuhimbi. Maana yake ni usia ambao tunataka tumpe mtoto wetu ili alivyotoka hapa akienda akafanye huko huko, hata kama alikuwa anafanya hapa mabaya, lakini tunamwambia akajirekebishe. Si kwamba mko hapa tutaficha siri zake alizokuwa anafanya, la hasha. Lazima tuseme kwa kweli na Mungu asikie kwamba ni nini tunachokifanya. Amen.
Basi mambo ndio yakawa kama hivyo, bibi akamvisha pale kimila na tamaduni pamoja na desturi zao, ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. So Nandy akawa amefunzwa darasa refu sana, ambapo tumeweza kukuwekea kidogo tu umesikiza, lakini kuna mengine mengi sana ambayo aliweza kuambiwa Nandy nyuma ya kamera, vitu ambavyo ni vya siri ambavyo anatakiwa aende akavifanye huko kwa Mr. Billnass aka William. Sasa tulipotoka hapo sasa tukaingia katika heka heka. Ilifanywa kwanza kibao kata, ikafanywa kitchen party, alafu ikafuata hii hapa send off, ambayo kiukweli ilikuwa ni send off kubwa sana, ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Na kihistoria unaambiwa kwanza hakuna msanii ambaye ashawahi kufanya send off kubwa kama hii hapa. Hilo halipingiki na hilo halina cha kuficha. Send off ilikuwa ni pambe, kuanzia bi harusi mwenyewe alipendeza, Billnass mwenyewe alipendeza, ukumbi ulikuwa ni wa gharama, chakula unaambiwa si haba. Lakini pia wageni waalikwa walichachuka hasa. Sasa kuna kitu ambacho kilitokea kwenye hii send off ya Billnass na Nandy. Unajua vituko bwana haviishagi wala havikosekanagi. Kwenye harusi kimetokea kituko, lakini pia kwenye send off pia hakukuacha kutokea vituko. Moja kati ya kituko ambacho kiliweza kutokea ama kufanyika katika hii send off ya Billnass na Nandy. Kwanza nikukumbushe tu kwamba Nandy anaabudu kwa Mwamposa pale, na Mwamposa siku hii ya Billnass alikuwepo kwa ajili ya kuweza siku hii ya harusi ya Nandy, Mwamposa alikuwepo kwa ajili ya kuweza kubariki ama kufungua hizi sherehe, kwa sababu zilikuwa ni nyingi kweli kweli, na I wonder Nandy hakuchoka bana, huyu ni mwanamke wa shoka bwana, kuzingatia na ujauzito wa miezi 8, lakini aliweza kutumikia sherehe zote hizi tatu bila kuwa na shida yoyote. Sasa Mwamposa alikuwepo bwana kwenye hii shughuli, na kilichofanyika ni kwamba alipewa wasaa wa kuweza kuombea hapa. Mimi nataka nikuoneshe kitu ambacho Gigi aliweza kukifanya baada ya Mwamposa kushika mic na kuzungumza.
Ya baraka. Na pesa inafuata baraka, na kipaji kinafuata baraka. Baraka ikawe juu yao. Kwa watumishi wa Mungu, kikubwa tunachokiachia ni baraka, na zile baraka zitatembea nao maisha yao yote, katika jina kuambukizwa upako huu kwa kila aliyesimama na aliyepo hapa anayetamani kupata ndoa, ninaachilia baraka kuanzia wanapotoka hapa wakaanze kukutana na watu sahihi,
Ndio kabisa. Yaani tutongozwe baba. Wana wa Mungu.
na kuachilia baraka ya kukutana na mwanaume sahihi
Ni salamu, ni miujiza.
atakayekuwa baraka kwenye maisha yako yote.
Amen. Amen.
Kila uliyepo hapa na unayetazama kwa njia ya vyombo vya habari, pokea baraka ya kupata mume sahihi.
Tuko live baba.
Ni haki yako kuolewa unapoumbwa kuwa mwanamke.
Ndio.
Ndoa, kupata mume ni
Unamjua Gigi wewe? Yaani yeye huenda wazimu wake waga hauachagi nyumbani, anapotoka kwenda katika umati wa watu basi waga anaubeba mfukoni, anaenda nao pale, na atakapofika pale, ikifika mida tayari wako nane kichwani, basi anautoa mfukoni, anauhamishia mdomoni, na hiko ndo kinatokea. Sasa kilichofuata ilikuwa ni harusi. Nandy aliweza kupata bahati, aliweza kupata wasaa wa kwenda kanisani na kufunga ndoa na gauni lake mwenyewe zuri kubwa kweli kweli, japo watu wamekuwa wakizungumza sana kwamba hii gauni Ya Nandy imekuwa iko ni kubwa sana kiasi kwamba imemzidia uzito, yani imemlemea kama ambavyo unaona hapo the way anavyotembea. Lakini pia ikasadikika kwamba ukiachilia mbali tu kumlemea, Nandy ni mjamzito. Kwa hivyo hiki kitu alichokivaa kina uzito, ukiongeza na ujauzito alionao una uzito. Sasa hapa inakuwa uzito plus kitu ambacho kinaonekana kama si kizuri hivi katika siku ya mtu ambayo ni maalum kama hii, alafu atembee kwa shida kiasi hiki, mara watu wakanyage gauni. Na pia umeona ile clip ambayo imetrend mitandaoni ikimuonyesha Nandy akiwa amegeuka upande wake wa kushoto kule kanisani, alafu akanyali hivi kidogo na akaendelea na safari. Pale bwana, unaambiwa kuna mtu aliweza kukanyaga gauni lake, alafu Nandy akamind ile ile, kwa sababu ukiangalia kwanza yale mavazi ambayo alikuwa ameyavaa ilikuwa ni mzigo tosha, yani ilikuwa ni nini tunaweza kusema, ilikuwa ni adhabu tosha. Alafu tena wewe unakuja unamuongezea siku na kumkanyaga. So Nandy akawa amepanic hivi. So tunaona Billnass naye pia alikuwa ameweza kuvaa zake suti nyeupe, biharusi jamani, jamani gauni jamani. Na kingine ambacho kinashangaza wale wa maids walikuwa wapi? Huyu msimamizi wa hii harusi, yani ana relax tu, ana kama hamna kitu ambacho kinatokea, anashindwa kuona kwamba Nandy huku gauni linamlemea, gauni linamzidi uzito. Sijajua kwa nini alikuwa anafanya hivyo, lakini naamini yote hii ni katika tu ugeni, labda na yeye pia ilikuwa ni mara yake ya kwanza, kwa sababu yeye ni wajibu wake kuhakikisha biharusi anakuwa hana heka heka wala shida aina yoyote. Lakini cha ajabu amejisahau. Sasa baada ya kutoka kanisani bwana, ukumbini ndo kama hapo unavyoweza kupaona. Yaani kwanza ukumbi ulikuwa ni bonge moja la ukumbi. Kuna tetesi nimesikia eti wamelipa bilioni 1. I don't know, mimi sina hakika na wala siwezi kuthibitisha hili kwamba ni kweli bilioni 1 imelala hapo kwenye ukumbi. What is so special guys? Ni hiyo MNN ambayo imeandikwa hapo chini au ni hayo mapambo hapo juu ama ni kitu gani? I don't know. Lakini pia nikwambie kwamba hili tukio la Nandy limekuwa kubwa sana, limekuja kuzima matukio karibia yote ambayo yamehappen siku za hivi karibuni. Watu washasahau kabisa kuhusiana na Lulu Diva kulazwa hospitali, Lulu Diva kunywa sumu baada ya zile video zake za utupu kuweza kuvujishwa kwa Mange Kimambi. Watu washasahau kabisa hiyo story, na sasa hivi bwana wamehamia kwa Nandy. Of course unaambiwa kwamba hii ndio sherehe kubwa haijawahi kutokea kibongo bongo tangu mastaa wa bongo waanze kufunga ndoa. Katika upande wa mastaa anazungumzia hakuna harusi kubwa kama hii. Harusi inakuja kuzika kiki zote, harusi inakuja kuzika matukio yote. This is not a joke guys. Hey, mimi I'm so happy for them kwa sababu nawakubali sana, napenda kapo yao, nawapenda walivyo, napenda kila kitu. Lakini pia nikukumbusha kulikuwa na birthday ya Paula. Kulikuwa na birthday ya huyu msichana Paula, lakini na yenyewe pia tunaona design kama imezimwa hivi. Haikuwa na kiki kama ambavyo ilifanyika mwaka jana akiwa na miaka 19. Lakini pia tukumbuke kwamba nimekwambia kwamba kuna ndoa ambazo zilishawahi kufungwa, mojawapo ikiwa ni ya mwanadada kutokea katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Elizabeth Michael Lulu. Yeye alifunga ndoa, lakini ndoa yake haikuwa na sherehe, haikuwa na tashtiti, na unaambiwa Elizabeth alikuwa ameipania sana ndoa yake ije kuwa ni kitu fulani hivi. Yani mimi naamini sasa hivi anaitamani sana ndoa ya Nandy, anatamani angekuwa ndo yeye, kwa sababu alipania sana ndoa yake ije iblow iwe kubwa, lakini mwisho wa siku Mungu akupi unachotaka, anakupa unachostahili. Mimi sina la ziada na niwatakie kila la heri Billnass na Nandy katika maisha yao mapya ya ndoa, na nikutakie pia wewe mtazamaji wangu wakati mwema, na nikutakie pia usikilizaji mwema. Bye bye.